Je, kwa kikosi hiki tunavyokiona?
Kwa kikosi hichi kilichoenda tunachokiona hichi kikosi yani ambacho kimejipanga, tutegemee ni maana kwa viungo, kwa mashambuliaji, yani kwa mabeki naona mambo yako fiti.
Tunavyokiona kikosi cha Simba. Ya. Tutegemee nini sisi kama ya
Tutegemee nini kwenye hicho kikosi?
tutegemee nini?
Yaani binafsi yangu ukiniambia leo kikosi bora cha Simba first 11 kati ya hawa wote wachezaji, nitakwambia kwa mfano hapa nitataja wale ambao first 11 bora kabisa, na bila shaka Roberto Robertinho hatoniangusha.
Ndio.
Mfumo kama kawaida ni 4-2-3-1.
Oliveira.
Mabeki wanne, viungo wawili wa ulinzi, double pivot, lakini pia viungo watatu central midfielders hawa, lakini pia na mshambuliaji mmoja. 4-5 4-5-1 au 4-2-3-1, bado unaweza ukaingia mfumo kama huo na bado ukashinda. Niliwaambia mwanzo kwamba Horoya wana attack wide, wanashambulia pembeni, lakini pia wapo vizuri kwenye set pieces. Kwa hiyo siri ya kwanza kabisa, kocha anaweza akaamua vitu viwili. Kwanza, kuanza na mawinga Parcel ili kuwazuia Horoya wasio wazuri pembeni. At the same time anaweza akaamua akatawala eneo la katikati, ili mradi tu kufanya eneo la katikati likishatawalika kuwe na uwezekano mkubwa kwa Simba sasa kuweza kupiga pasi za mwisho kwa mshambuliaji. Labda nianze goalkeeper, naweza kuanza na Aishi Manula, Tanzania 1 anakaa pale. Lakini pia kwa upande wa defenders hakuna tofauti kubwa. Ujio wa Henock Inonga maana yake anatengeneza ule ukuta watu wanne ambao kila siku huwa unaanza. Kwa maana kulia Shomari Kapombe, kushoto Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Lakini pia katikati Henock Inonga na Joash Onyango wameonekana kuunda kombo nzuri sana na ni miongoni mwa mabeki ambao wameonekana kuendana, kwa maana wanatumana, huyo wa kwenda kuclear na clear, wa kubaki kuwa wa mwisho anabaki. Lakini kwa upande wa midfielders, holding midfielders, wataanza wawili, double pivot ya Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Huyo anamuita Putin, miongoni mwa viungo ambao ni wakata shombo wangu wa transformer ni huyu hapa.
Wanakata shombo.
Yani mpira ubaki wewe uende sawa, lakini kimoja lazima kibaki kati ya mpira au wewe.
Sawa sawa.
Lakini pia juu yao wanaweza kuanza viungo watatu kama kawaida. Katikati Clatous Chota Chama, japo anapenda sana kwenda upande wa kushoto, lakini atawekwa katikati. Lakini pia kushoto kwake naanza na Pape Othman Sakho, kibelenge huyu mzee wa kufunga magoli mazuri kabisa.
Sako.
Lakini pia surprise ni kwamba kwangu mimi namweka Kibu Dennis.
Ndio.
Namba ngapi hiyo?
Kibu Dennis anakaa kulia, yani badala ya Chama kushoto Pape Sakho, kulia Kibu Dennis, na pale juu atasimama Jean Baleke, sio John Bocco, Jean Mark
Nini?
Bareke.
Baleke.
Chini Baleke.
Kwangu mimi hiyo ndo first 11 ambayo ikiingia hii no problem, tutegemee matokeo mazuri, hata kama tuko pale Conakry, tupo ugenini, lakini lolote linaweza likatokea.
Basi tutegemee matokeo mazuri. Unaweza kutokea.
Na Simba hawako vibaya, wako vizuri, na hadi wanafika hapa wameonyesha ni jinsi gani ni timu kubwa. Wameshinda mechi za ugenini, wakashinda nyumbani, tena kwa ushindi mkubwa tu.
Yeah.
Kwa hiyo ndani ya Horoya, ndani ya mji wa Conakry, moto utawaka kwa kikosi hiki.
Maana tulikuwa tumeona Simba mara nyingi akiwa anajituma katika makombe haya bila ya klabu bingwa haya. Kwa hiyo tunaweza tukategemea matokeo mazuri kwa kikosi namna ulivyotaja eti.
Ya matokeo ni mazuri. Unajua Simba tayari washakuwa wazoefu, sio wa kufundishwa njia.
Yeah. Sio kufundishwa.
Sawa na wewe, njia ile ambayo umezoea kupita kila siku kwenda nyumbani, hata upite saa 8 usiku hutopotea.
Usitegemee.
Au uongo?
Hawezi potea, wanapoteaje kizembe hivyo?
Haiwezekani. Kwa hiyo Simba wana uzoefu, na ndio maana wengine wanajiuliza kwa nini sasa Simba kachelewa? Sio kachelewa.
Kwa wewe Simba unawapa asilimia ngapi kwamba ushindi, utegemee ushindi Simba asilimia ngapi unawapa? Unapatia?
Mpaka sasa hivi yani mzani usha balance. Maana yake nawapa 50, wako vizuri.
Kwa namna kikosi kilivyo 50.
Na wewe Mkombozi unawapa ngapi?
Mimi Simba kweli. Simba na mimi niwape 50.
Hujaniiga.
Sijakuiga.
Bwana Sikwao, mimi kidogo nina swali hapa kwenye hiki kikosi ambacho umekitaja.
Ndio. Ndio.
Hichi kikosi ambacho wewe kwa upande wako unaona kwamba kinaweza kikaanza. Kwa jinsi wachezaji walivyosafiri, naona pia Moses Phiri yupo kwenye listi ya kikosi yupo.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wako kwa nini usingemwanzisha Moses Phiri ukaona kwamba uanze na John Baleke?
Jean Baleke katika michezo miwili hii kuanzia ya ligi lakini pia hata huu wa kirafiki ameonyesha kitu.
Ndio. Ndio.
Ameonyesha kitu na amesha prove kwamba anaweza akaanza, anaweza kufanya kitu. Lakini pia kwa nyongeza tu, Moses Phiri tunajua ndiye top scorer wa Simba sawa, lakini ametoka injury. Na kawaida mchezaji akitoka injury anahitaji recovery. Sasa inategemeana hapa kwamba maendeleo yake yapoje kutoka kwenye injury yake, recovery yake ipoje. Kama yuko vizuri, wote tunajua ni miongoni mwa mabull striker, miongoni mwa wachezaji ambao ni washambuliaji japo sio kiasili, lakini ukimpa nafasi kwenye nafasi tano ataweka tatu.
Ndio.
Maana yake una uhakika wa kukufanyia kitu, lakini sio kwa mechi kama hii ambayo naona kama ina intensity kubwa, inahitaji wachezaji ambao wako fit 100%, wanaweza kutuonyesha kitu kizuri.
Kwa upande wako kocha akianza na double strikers, unaona kuna anaweza akakuofa kitu gani kwamba aanze na Moses Phiri pamoja na John Baleke?
Ndio.
Kitu gani ambacho anaweza akakuofa kwa upande wako?
Changamoto ni moja kwamba atapunguza watu katika eneo la kati, kwa sababu huwezi ukaanza na double strikers huku viungo wakaendelea kuwa watano, si ndio?
Ndio. Ndio.
Maana yake ili abaki na double strikers lazima apunguze kiungo mmoja, si ndio?
Ndio.
Kupunguza kiungo mmoja maana yake ni nini? Unaua winga moja, na Simba hadi sasa hivi haina winga kiasili.
Ndio.
Umeona? Kwa bahati mbaya sijamuona hapa mtu kama Peter Banda.
Ndio. Peter Banda naye hajajumuisha kwenye kikosi hiki.
Hajajumuisha.
Inawezekana kutokana na yale majeraha.
Changamoto ni ile ile tu, ni injury, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Haina winga kiasili Simba hapa. Maana yake ni nini? Tunategemea kwa kuforce kabisa kumtumia Kibu Dennis na Pape Sakho katika eneo la pembeni, huku Chama akimwacha katikati.
Ndio. Ndio.
Sasa Chama akimwacha katikati atapata msaada wa box to box midfielder Sadio Kanouté au Mzamiru Yassin, lakini pia Pape Sakho ambaye anacheza kama half wing, anacheza nusu pembeni nusu katikati, anaweza akaisaidia sana timu kulishika eneo la katikati na kuweza kutawala mchezo huu.
Aha, Seko Mwendi.
Ndio.
Na sisi kwenye anga la kitaifa tuseme msikilizaji, hatuna la ziada mpaka kufikia hapa, na umeelezewa kiunaga ubaga kuhusu kikosi cha Simba kukabiliana na Horoya, na wameshafika huko kwa ajili ya huo mchezo wa tarehe 11. Msikilizaji popote unaponisikiliza sasa hivi, basi kipindi hewani ni Dimbani ambacho kinakuja kila siku mishale ya saa 1:30 mpaka saa 2:30, na ikiwa ni saa 2.